Karibuni tena kwa DOKTA KIYAGA au maarufu kama Maulid Salum Mwitelo. Wengi wanaweza kuniita Mkata Majani, lakini ni Chief Kiyaga. Yote hayo ni majina yanatumika, lakini majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Maulid Salum Mwitelo. Lakini majina ya kazi kulingana na watu wanavyokupokea na watu wanavyokusikia na watu wanavyo kuita kulingana na sifa yako, wakawa waniita Mkata Majani kwa sababu nikiingia kwenye mashetani yanabaki hoi. Kwa kweli nimekuwa ni mtu nikipambana na mashetani usiku na mchana, na ni mtu ambaye nimekuwa nikitibu watu usiku na mchana. Na leo natumia fursa hii ya kuwakaribisha nyinyi mnaonitazama na kusikia sauti hii. Hapa tuko ofisini kwenye kibanda cha babu na bibi. Kwa hivi ni miongoni mwa vibanda ambao tunapofanyia shughuli, kibanda cha asiri. Kwa hiyo hapa tunafanyia kazi kwa wale wagonjwa wenye kulogwa, walikusumbuliwa na mashetani. Lakini pia tunasaidia watu waliochanjwa chale za kichawi. Kuna watu wameingia kwenye uchawi moja kwa moja, lakini kuna wale wamechanja chale za kichawi wanatumikishwa na wachawi pasipo wao kujua. Hizi kazi za kuondoa mashetani mabaya pamoja na kutoa chale za kichawi kwa watu au wengine wanataka kufuta chale za kichawi za watu, huwa tunafanya Ijumamosi kuanzia saa 11 mpaka Jumapili saa 2 asubuhi. Kwa hiyo huwa tunakesha usiku mzima, huo ni utaratibu. Na siku hiyo watu wanaokuwepo wenye magonjwa mbalimbali, wenye uhitaji mbalimbali, wengine kupata bahati ya kusaidiwa bure. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe unanitazama, tunakukaribisha wewe unanisikiliza, na tunakuomba kwa hisani kubwa unapotulike, unapotufollow tunakuwa wengi zaidi. Lakini pia wewe unatakiwa uambie, uwe mjumbe mzuri, uwe barua nzuri ya wengine kuambia waje siku ya Jumamosi. Tunakuwa hapa tunafanya kazi ya kusaidia watu bila gharama yoyote, isipokuwa ni nauli yako na kufika tu. Kwa hiyo wewe unasumbuliwa na majini mabaya, unasumbuliwa na marohani yanakusumbua, unasumbuliwa na mizimu inakusumbua, unasumbuliwa na nguvu ya kichawi, unaota unakula nyama za watu, unaota unakula nyama kwenye masherehe tofauti tofauti, unakula vyakula tofauti tofauti, unafanyishwa kazi usiku, unaamka umechoka. Kuna wengine wanaamka hadi wamepigwa, wanaona na harama zao kwenye mili za viboko. Wengine wanaona kabisa miguu ametoka kulimishwa huko mabondeni, anaona kabisa na matope, maana yake alikuwa anamwagilia huyo. Kwa hiyo tunawakaribisheni mje mfanyiwe kazi Ijumaa mosi kuanzia saa 9 alasiri uwe hapa ili uanze utaratibu, foleni yako iwe ya karibu sana. Kwa hiyo mpaka saa 2 saa 4 asubuhi ya Jumapili tunakuwa tunafunga kazi. Kwa hiyo jitahidini sana na tunawaomba sana, kwa sababu lengo ni watu kusaidika. Yaani lengo tuko kwenye watu kusaidika, hatuko kwenye lengo la watu kutokusaidika. Na ndio maana tumeteua siku za Jumamosi kufanya kazi free. Kwa hiyo wewe utapokuwa popote, mwanao anasumbua, anaweseka usiku, humuelewi, umehangaika huku na huku, anapata joto la ajabu, wewe hujui, umeshatumia dawa akipima hospitali haoni tatizo lolote, mlete. Mlete kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah anaweza akafanikiwa. Wengine wamefanikiwa wengi. Hivi tunazungumza leo, Jumamosi imepita, watu tulikuwa nao, na Jumamosi inayokuja kesho tutakuwa nao watu. Na hiyo ni taratibu zetu za kila siku ya weekend, kwa sababu watu wanahangaika siku zote, ila Ijumamosi tunatoa ofa kwa sababu watu wamehangaika waje wapate msaada. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana hapa kwa DOKTA KIYAGA au Maulid Salum Mwitelo. Kwa hiyo kama majani na wewe una matatizo, basi usiende kukata majani ya ng'ombe, njoo utengeneze mwili wako na mambo mengine yakae vizuri. Vijana wenzangu ambao unakuta wanahangaika, wakati mwingine hata masuala ya jimaa inakuwa ni shida, yani masuala ya tendo la ndoa inakuwa ni shida. Uwezo wa nguvu za kiume ni mdogo. Unalala unaota unafanya mapenzi na kiumbe ambacho hukijui. Unalala unafanya mapenzi na mwanamke ambao humjui, au la unamuona kwa sura Mwarabu mweusi, au unamuona dada fulani, nimuona, unalala unafanya naye mapenzi. Wakati mwingine unaamka umechafuka kabisa kwamba umefanya mapenzi. Huyo kama ni jini mahaba au ni mzimu mbaya wa kichawi. Watu wanaojua mizimu mibaya ya kichawi watakwambia kwamba mzimu mbaya wa kichawi unaweza kujibadilisha zaidi ya mara 96. Kwa hiyo nataka Uje, usione aibu, fika nione ni face au mwambie kijana wangu atakuwepo, anakuleta moja kwa moja kwangu, unapata msaada, utasaidika vizuri. Kwa sababu mambo ya tiba yana miko zake, mambo ya tiba yana siri zake. Sio kila mtu ajue kwamba unatakiwa ufanyiwe jambo gani. Fikisha kwangu mwenyewe au kwa msaidizi wangu, tutaikalia ufanywe kazi vizuri. Sisi tupo kisheria na hatupo kwa kubabaisha. Usione kwenye vibanda, hapa ni ofisini kwetu na tuko ofisi zetu ziko nyumbani, haziko mbali. Usije ukatapeliwa huko uko na watu wengine, ndio mimi sio niko wapi niko wapi. Hapana. Sisi utaelekezwa usafiri mpaka ufike tulipo. Tuna hatua kidogo kutoka Chanika mjini, lakini tupo ukanda huu huu. Ni sehemu ndogo sana. Wewe mwenye uhitaji, karibu sana usaidike. Matatizo mbalimbali sisi duniani yametusonga. Tumekuwa watu wa kusongwa na mitihani mbalimbali, maradhi yasiyoisha. Yaani wewe umekaa kwako, umejenga kibanda chako, lakini mitihani mingi. Kwa hiyo njoo tutatue hayo mambo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitia kheri, naamini mtapeana taarifa. Ijumamosi tutakuwa wengi, tusaidiane. Hii ni karama Mwenyezi Mungu aliyotujalia na sisi tumeamua kuifanya kwa kusaidia watu wengine, kwa sababu kila jambo ukisema ununue kutumia fedha, maana yake litakwama. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, nawakaribisheni sana. Hakuna jambo lisilotatulika, labda wewe hujui njia tu. Kama hujui njia kulitatua, basi wewe utakuwa hujui. Usije ukasema hili swala haliwezekani. Ukisema haliwezekani, wewe ndio hujui. Kama hujui wewe ndio maana haliwezekani. Lakini kila jambo lolote chini ya jua maana yake lina utatuzi wake. Ukiona tatizo lolote kwa mwanadamu, ujue basi lina njia yake ya namna ya kulitatua. Kwa hiyo hakuna tatizo linakuja kwa bahati mbaya na hakuna tatizo ambalo halina utatuzi wake. Kila kitu kina utatuzi wake. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu awajalie, inshallah mje tufanye shughuli pamoja, tuangalie namna ya kuyatatua. Yatatatulika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mradi uwe na imani wewe na mimi na imani. Itakuchukulia muda tu, lakini imani yako ikiwa thabiti na kwangu kwamba tuyatatue, yatatatulika. Kwa hiyo kila jambo litatatulika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa ni Mizimuni na wakaribisheni sana. Kuna mambo mengi sana humu. Mwenyezi Mungu akitupa wasaa, tutakuja kuingia ndani ya ofisi humu, tutaangalia yaliyomo. Je, yaliyomo yamo na yanafanya kazi? Hivyo ni hayo mambo mengine. Uje ujishuhudie mwenyewe na namna gani ya kuweza kuyatatua. Inshallah twende pamoja kwa kila hatua. Mambo yatakaa vizuri na mimi naamini sana. Wewe unanisikiliza, usisahau kutu like na kutufollow popote utapotuona. Ni sisi wenyewe na mimi ndio Lukungele Kiyaga Majamu.